Zakatul fitri wanasema tuhratul lisaim. Zakatul fitri ni kitu ambacho kwamba kinamtahirisha mtu saumu yako, yani unaitakasa saumu yako, unaisafisha saumu yako kupitia, kwa sababu saumu zetu ni hizo zina majongo majongo, mara unasema uongo, mara unafanya hiki kitu ambacho kwamba kinaweza kuharibu saumu. Sasa ukitoa ile zakatul fitri inaziba ziba yale mapungufu mapungufu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, as-sawmu mu'allaqun baina as-samai wal ardi la turfa'u illa bi zakatil fitr, na la yurfa'u illa bi zakatil fitr, hainyanyuliwi funga ya mtu mpaka atoe zakatul fitri. Na zakatul fitri ni zaka ambayo kwamba anawajibika mtu kuitoa yoyote yule ambaye kwamba atamiliki chakula cha siku ya Idi na usiku wa Idi, chakula cha siku ya Idi na usiku wa Idi. Ukimiliki hicho basi wewe ushawajibika kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri haimuhusu mtu tajiri kwamba labda ana milioni 3, milioni 4 kwenye akaunti yake, huyo ndo la. Ni mtu ambaye kwamba anamiliki chakula cha siku ile ya Idi na usiku wake, mazada an dhalika yajibu alayhi zakatul fitri, ni lazima utoe zakatul fitri. Kiwango cha zakatul fitri, kiwango wamesema takriban ni kilo 2.5 na robo, ukiongeza ni kama kuondoa wasiwasi na kuondoka katika shaka. Na katika sheria ni lazima mtu kutoa chakula. Kutoa nini? Chakula minquti baladihi, kinacholiwa sana katika mji wake. Sasa hivi hapa mjini kwetu chakula zaidi ni nini? Ni mchele. Basi watu watakiwa kutoa mchele. Sawa. Sehemu kama watu wanakula sana ugali, itolewe unga wa ugali. Sehemu watu wanakula mpunga, basi utolewe mpunga ule. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kila chakula ambacho kwamba kinaliwa sana katika mji ule, basi ndicho kinachotakiwa kutolewa zakatul fitri. Isipokuwa katika madhhabi ya Abu Hanifa wamesema mtu anaweza kutoa nini? Kima, kwa maana kile chakula unatizama kima chake, gharama yake ni ngapi, unatoa vile vile. Na tumejaribu kutizama tizama, inaonekana kwa kima inaweza kawa kama shilingi 7,000 za Kitanzania. Maana kilo 2.5 na robo takriban ni humo, kwa kilo moja 3,000, 2,500 ndio chakula cha wastani. Ukitoa cha juu pia ni sawa. Ukifanya usema bana, mimi nitatoa basmati kilo moja 5,000, toa ili mradi zifike kilo 2, na usije ukasema mimi vile nitatoa basmati basi nitatoa kilo moja tu kwa sababu ni ghali ile bana, inafikia kiwango cha pesa. Hapana. Ukitoa mchele toa inachotakiwa, kilo zinazotakiwa. Ukitoa pesa utatoa shilingi 7,000 kwa kila zaka moja. Wakati wa kutolewa wamesema kuanzia Ramadhani ikianza we mpaka Idi ikiingia. Wakati unaitwa kitaalamu na katika fiqh wanasema waktu jawaz, wakati ambao kwamba unafaa. Kisha kuna waktu alwujub, wakati ambao sasa ni lazima, ni pale mtu atakapo man adraka shay'an min Shawwal, atakayediriki sehemu katika Eid. Maanake alikuwepo katika Ramadhani kisha ameidiriki sehemu katika Eid, basi yule ashawajibika kutoa nini? Zakatul fitr. Na wakati mzuri ni kabla, ambao ndio wakati wa sunna, ni ma baada alfajiri na kabla ya swala ya nini? Ya Eid. Na ukiitoa zakatul fitri baada ya swala ya Eid, wanasema itakuwa ni kama sadaka miongoni mwa sadaka zingine, haiwezi kuwa ikaingia katika ikasihi, japo kwamba lazima utoe, lakini unapata karaha. Lakini ikizama jua siku ya Idi umeshaingia katika haramu.